Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mapacha. Utapishana na mtu kwa kauli au kuwa na majibizano naye. Utamtolea mtu maneno atakayomfanya afadhaike. Kusumbuliwa na matatizo ya kutodumu kwenye kazi. Kutokubaliana na ukweli wenye maumivu. Utajishusha kwa mtu ili upate kitu. Utafikiria kumfanyia mtu malipizi au kisasi. Kuyakumbuka mazuri uliyoyafanya na mtu. Kuhangaikia taratibu za usafiri. Utafanikiwa kuipata nafasi uliyoiomba. Kuonesha hali ya kumpenda mtu. Kuiwazia pesa unayoihangaikia kuipata. Kushauriwa kufanya mazoezi au vipimo maalum. Mtu wa karibu ataonesha hali ya ushirikiano wa kitu unachokifanya. Nyota ya ndoo. Unatafuta namna ya kufanya kwa jambo fulani. Kujihisi mpweke kwa kupoteza kitu. Kuukumbuka uwepo wa mtu kwa jinsi mlivyokuwa pamoja. Baadhi ya watu watafurahishwa na uwepo wako. Kushindwa kumwelewa mtu anachokimaanisha. Utaziona ishara au dalili zitakazokujuza jambo utakalolifahamu. Kuigombania nafasi. Kuingia katika ushindani na watu wakongwe au wenye ujuzi zaidi. Ndoo, upo kwenye wakati wa kuipambania heshima yako na nafasi yako. Hutohitaji kuona yeyote mwenye kuhitaji kuharibu furaha yako. Baadhi yenu kusumbuka kwa changamoto za mahusiano, mashtaka au malalamiko kwenye familia. Kupata taarifa za maradhi kwa watu wako wa karibu. Nyota ya mizani. Utatoa lawama kwa mtu asiyehusika kwa makosa yako wewe mwenyewe. Kuhisi mtu hataki kukupa nafasi kwa ushauri wa mtu. Kupendelea kula vitu vyenye ugwadu au uchachu. Kuhisi mtu anakuongelea sana. Kuwa na fikra mbaya kwa mpenzi wako. Utatamani kufanya lolote ili upate kitu fulani. Mtu anakuja na kitu kizuri kwako. Kuvimba macho. Kutafuta usaidizi kwa watu tofauti ili utimize lengo lako. Jitahidi kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kukimbizwa na mnyama au kitu chenye kukuogopesha. Nyota ya samaki. Kuwa na hali ya kupuuza kitu. Kujichunguza sana na kuhisi mwonekano wako uko tofauti na mwanzo. Kumpatia mtu majukumu yako ya kazi aweze kumalizia. Kujua kabisa unakosea kwa unachomfanyia mtu. Kuhudhuria tukio maalum. Kumpatia mtu kitu anachokihitaji. Hautohitaji kusumbuliwa tena. Kuchukizwa na hali unayoipitia ikiwa hamna namna au chaguo. Kuiogofya fedheha au aibu. Nyanya yako atakupa ujumbe wa kukuimarisha, iwe ndotoni au kwa kawaida. Kuhisi mtu anajua kama unamjua. Kuchukizwa na upendo wa kinafiki. Kutamani kumsitisha mtu kwa ukaribu wako na wake. Mazoea mabaya kuyapinga. Kukumbushiwa madeni. Kuwa na wasiwasi. Kuikwepa taarifa ambayo unahisi itatokea. Kuwa na hisia za karibu kwa mzazi wako. Kupatiwa taarifa za msiba. Kuilazimisha furaha kuwa nayo. Kusumbuliwa na hisia za kimapenzi kwa wapendwa wako. Kujishtukia mara kwa mara. Nyota ya nge. Kufahamu ukaribu wa watu wa kisiri. Kushindwa kutoa ushirikiano kwenye taarifa za uongo. Utamkataa mtu mbele za watu. Utashindwa kutoa nafasi nyingine kwa mtu mjinga. Kuyatafakari maneno ya mtu kwa muda mrefu. Kuhisi mtu wako wa karibu anapitia wakati mgumu. Na ni kweli iko hivyo. Nge. Kwa baadhi yenu wazazi wenu kusumbuliwa sana na maradhi ya ndani kwa ndani. Jitahidini kuwakumbuka na kuwapa nafasi. Utahuzunishwa na maneno ya mtu anayeongea kwa unyonge. Kurubuniwa au kutapeliwa. Kuwa na tahadhari kwa hilo. Kuhadaika kwa mapenzi ya uongo. Kuficha kitu kwa ajili ya mtu fulani. Utapewa nafasi ulioitamani kwa muda mrefu. Kuufurahia wakati wa Mungu kuwa ni sahihi baada ya kitu kukufikia. Jiandae kutoa machozi ya furaha. Utakutana na mtu uliyepezana naye kwa muda mrefu sana. Kufanyiwa kitu ambacho hukutarajia. Utashangazwa na jambo zuri. Nyota ya kaa. Kujihisi unyonge. Kupunguza mawasiliano mengi na mtu.
Kupata safari za mbali. Kuonana na mtu na kumshangaa kutokana na ulivyopezana naye sana. Kukabidhiwa dhamana na wengi uitunze. Utatoa maneno yenye kuziteka hisia za wengi. Unafiki wa mtu kudhihirika. Ulichokiomba kitatokea au kuwa kweli. Kuandaa kitu kitakachopokelewa kwa ukubwa na wengi. Utatambulika kwa kazi yako. Usikate tamaa wala kurudi nyuma. Mtu muhimu atakufikia hivi karibuni, atakayeshirikiana na wewe kwa utakachokifanya. Nyota ya Punda. Kutotaka kumzungumzia mtu kwa muda mrefu. Utachelewa kulala kwa kumfikiria mtu. Utajutia kufanya jambo. Kuona umefanya jambo kwa kukurupuka. Baadhi yenu mtaifurahia nafasi mlionayo kwa sasa, japokuwa unatamani ufike mbali zaidi. Kuwa na shauku ya kumfikishia mtu taarifa. Wachache wenu kujihisi hali ya uchungu na maradhi ya ndani kwa ndani kwa hali mpitiazo. Kuruhusu jambo lifanyike, utaondosha kinyongo chako. Kumpa mtu uhuru wa kutumia kitu chako. Kulala kwa mawazo. Kuusoma ujumbe wa mtu ila hautouelewa. Kutamani siku iishe kwa haraka. Kuhisi unahitaji usaidizi wa jambo lako hata kwa maombi. Kuondoka kwa mtu kutakufanya uwe na amani. Kusubiri matokeo ya kazi uliyoifanya. Kujiona upo katika msongamano wa mawazo. Kupata ugumu wa kumsamehe mtu ikiwa moyo wako unatamani kufanya hivyo. Kuongelewa kwa uzushi. Utachukizwa na maamuzi atakayotoa mtu wako wa karibu. Kuhisi mtu anakutenga kwa sababu. Kupata wivu wa mapenzi kwa mtu wako. Nyota ya Simba. Kurekebisha kitu kilichokuwa kinakupa mawazo. Kufanya uwekezaji. Kupata jeraha. Kuona kitu au alama itakayokufanya ukumbuke mbali. Kuweza kutofautisha vitu vinavyofanana. Utampinga mtu anayejifanya mjuaji. Kuona mtu anashindwa kukupa nafasi kwa chuki zake. Kumjua mtu mwenye wivu na wewe. Utahitaji kuwa mbali na mtu anayechangia kupata maumivu. Utakuwa na tahadhari kabla ya jambo kutokea. Simba, matamanio yako yanaendelea kutimia. Kusemeshwa sana na watu usiowajua hasa barabarani na kuwa na maongezi nao mazuri. Utapokea fursa mpya hivi karibuni. Nyota ya Mshale. Kuuguliwa na mtu wako wa karibu. Utatamani kutoa msaada ila utakosa nafasi. Kuhisi mtu anakushutumu kwa makosa si yako. Utajaribu kujielezea lakini hautoeleweka. Kuona mambo yanaendelea kuwa mazuri ila kuna kikwazo kutokea. Kuota ndoto za vitisho. Kukosa matumaini kwa mtu wako wa karibu. Utaamua kufanya kitu kwa faida ya wengi. Kumkumbuka unayemdai. Kufuatilia taarifa za watu wa zamani. Mshale, utayajua mengi msimu huu yatakayokushangaza na kukufurahisha pia. Utapata ugeni wenye heri. Nyota ya Mashuke. Kujifunza kitu lakini bado hutoelewa kwa kuwa hujaruhusu kuelewa. Kupunguza ukaidi kidogo ili uelewane na mtu. Kuhisi uoga unapokuwa na mtu fulani. Kupokea taarifa za vitisho kwa mtu na hatimaye utampuuzia. Kuna jambo litakuwa lina ugumu sana kwako. Kujitahidi kulipambania pendo lako kwa mtu ikiwa uliye naye haoneshi hali ya kukubali unachokifanya. Kumwaminisha mtu unachokiamini. Kusita sana kwenda sehemu. Kutamani kupata muda wa kupumzika. Kusemeshana na mtu kwa sababu ya jambo. Kuchukizwa kuharakishwa kufanya jambo. Nyota ya Ng'ombe. Kujiona umepoteza mwelekeo ila mwelekeo wako uko sahihi. Utafanya kitu kitakachokuchosha. Kutamani kufanya kitu kwa mtu. Moyo wako kukuelekeza kufanya yaliyo mema. Utamjali mtu kwa hali yake. Moyo wako kuwa mgumu kulipa kisasi kwa waliokuumiza. Kustahamili maumivu ya muda mfupi. Kutomwamini mtu aliyeipoteza imani kwako. Kuamka na majonzi. Maneno ya mtu yatakufurahisha. Kucheka kwa sauti kubwa itakayomshtua mtu. Kuona viumbe waliolandana, yaani kufanana, au waliopandiana, Inakujulisha utatimiza jambo uliloliwekea nia kutimiza kwa muda mrefu. Kuhisi unafuu katika mwili wako. Kuwa na matumaini kwa ukifanyacho. Kujishtukia baada ya kuongea kitu. Nyota ya mbuzi. Kulala sana kwa baadhi yenu. Kupona maradhi yaliyowasumbua kwa muda mrefu. Kuishi kwa tahadhari na mtu. Kupata matokeo mazuri kwa ulichokihangaikia. Kuandika barua ya kuongezewa mshahara. Kuhitaji ukweli kutoka kwa mtu. Kumtumia mtu pesa. Kuwa na imani sana na mtu. Kwa baadhi yenu mtakuwa katika mfungo maalum. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.